Treni hii ina umuhimu mkubwa sana, na ndio maana kuna watu mwitikio ulikuwa ni mkubwa sana ukiangalia siku ya mapokezi, siku ya mara ya kwanza. Na mwitikio wake ule unaoona ni kwamba ni watu kwanza kujua maana ya treni ni nini, kwa sababu ukiacha labda wale ambao wamezaliwa miaka 30 iliyopita hawajaiona, lakini kuna watu ambao kwenye miaka 50, 40 na kuna wengine ambao waliitumia hiyo treni. Kwa hiyo wanajua maana ya treni nini. Nikitaka kukupa mfano mdogo tu, kusafirisha mbolea mikoa ya Moshi na Arusha. Kabla hapo walikuwa wanasafirisha kati ya 93,334 mpaka 100,000 kwa tani moja, tani moja. Na hiyo tunazungumzia hilo ni lori la tani 30. Wakati siku ukiangalia baada ya kuanza treni kwenda kule, tani moja tunasafirisha kwa 46,000 tu, tani moja. Kwa hiyo ukipiga kwa 40 unaweza kuona kwamba nini? Unaweza kuona kwamba inakuwa ni mapungufu kiasi gani. Ukiangalia kwa upande hata wa simenti, tani moja sisi tunasafirisha kwa shilingi around 64,000. Lakini ukienda katika kabla ya hapo usafiri mwingine wanaenda mpaka 90,000 kwa tani moja. Lakini vile hata kwa upande wa mbolea, kwa maana unapozungumzia Arusha kwenyewe, tani moja unazungumzia kati ya 65,000 mpaka 68. Lakini kabla hapo walikuwa wanasafirisha kuanzia 100,000 kwenda juu. Kwa hiyo unaweza kuona kuna upungufu wa almost asilimia 40. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwa wananchi wa kawaida mbolea ile, kwa sababu mbolea ni kwa sababu ya kilimo, inavyoweza kushuka. Unapokuta kwamba kwa kila kimfuko kimoja inashuka kwa 20,000, 30,000. Sasa kwa mtu wa mjini anaweza kuona pengine sio dili kubwa, lakini kwa sisi ambao tumekulia kijijini, mtu kupunguza matumizi kwa 30,000 ni pesa nyingi sana.